Ambayo ukiingia kuongozwa na Bwana utakosa stress because you will know that God is in control of everything. Bwana asifiwe sana. Yaani hata kama unadaiwa nyumba miezi 3 na unajua unaongozwa na Bwana, Mungu anaweza kutembelea ulipe landlord mwaka mzima, hiyo miezi 3 na mwaka mzima mbele, because God is in control. Our God is not God of haste, is our God of speed. God of haste ni kusema nini? Watu wengi wako in haste of life. Haste. Haste ni kupanic, kuwa na wasiwasi, kuwa na mashaka, kwa nini nachelewa? Kwani Mungu hakuji? Ile haste ndio yenye King Saul alikuwa nayo wakati wanataka kutoa sadaka. Kwani Samuel ako wapi? Akuja atoe hii sadaka. What is happening? Sasa tunachelewa. Hiyo ni haste. We don't serve such kind of God. We serve a God of speed. God of speed ni kusema ya kwamba inawezekana kana kwamba umechelewa, watu wakupita na speed ya 5 na 200 kilometers per hour. Wewe uone ni kama umeachwa nyuma, ubaki nyuma sana, hata uone ni kama hiyo wokovu haiwork. Huyu Mungu ni kama hata kuja, nijipange tu nipate nitafute mtu anioe. Ana zipo sana. Nitumie tu njia hata kama ni ya mkato nipate hii kazi, kwa sababu kama ni watu wote wameshapata, mimi ndio nimebaki nyuma. Lakini Mungu anaweza kutoa hapo na speed within a span of one year, uruke wale watu wote wenye walikuwa mbele yako. That's a God of speed. Wachana na haste yuko nayo. Bwana asifiwe sana. Si Elijah alikuwa anatembea kwa mguu na mfalme alikuwa anatembea na farasi, lakini Elijah alifika mbele yake. He serve God of speed, brethren. Bwana asifiwe sana. Ni nini ilisababisha mtu wa miguu akashinda wa farasi? Speed. So wakati Mungu ako in control of your maisha yako, you don't need to worry. Na hii kuwa na mashaka mingi ndio inafanya sometimes tunajikuta kwa mashimo ambayo hatungekuwa hapo, tunajikuta kwa mitego ambayo hatungekuwa hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajaanza kusema ati mimi sitapungukiwa na kitu. Ameipanga hiyo statement vizuri sana. First and foremost, lazima Bwana akuwe mchungaji wangu. Na the word Lord, Lord, Lord. Ukisoma Bible siku za kitambo, siku hizi watu wanaita tu mtu Lord, lakini they are not submitted under his lordship. Bwana asifiwe sana. Lordship kitambo ilikuwa neno liko, jina liko na command kubwa sana. Command kubwa, yani mtu akikuita Lord wewe hata ukisuggest kitu inakuwa sheria kwake. Your suggestion, useme tu ati nilikuwa naonelea hii meza iwekwe pale, yeye anaweka tayari, si ati ulikuwa unaonelea, ni kuweka because you are his Lord. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ametulia chini ya mamlaka ya lordship, amekaa, yani ametulia. Bwana akisema amesema, hakuna mtu anakuja kupangua. Ndio ameanza kusema the Lord, who is God to you? Watu wanajua Mungu na dimension moja ya kwamba God is merciful, kwamba God is loving. But dimension ya Mungu kuwa Lord, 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 Lord. Lord ni kwamba hata wazazi waseme hivi na Lord amesema hivi, wewe unaachana ya wazazi, unafuata ya Lord. Bwana asifiwe sana. Hata kazini waseme hivi na Bwana amesema hivi, unaachana na ya kazini, unafuata ya Lord. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, tukifika dimension ya kutambua Mungu kama Lord, our Lord, the Lord is my personal savior. Kisikia mtu anakuambia ka suggestion fulani na dada unachelewa, si utafute njia nyingine. Na Bwana ameshakwambia namna hiyo, unamwambia the Lord amesha command ya kwamba hiyo njia sitaiendea. Bwana amekataa. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ufanye hivi dada Esther? Bwana alikataa. Na hakuna negotiation, hakuna space. Umpatii space at mwanze kureason kama Mungu alikataa, hata mkireason mpaka kesho haitawaka. Mtu akwambia sasa uanze biashara ya pombe ndio iko na pesa saa hii. Unajua sasa saa hii ni kujipanga. Na hiyo namwambia hiyo Bwana hawezi kubali. Hata kuletee factor akwambie unaona ile gorofa mwenye alijenga anafanya biashara kama hiyo. Naambia wewe hiyo hata space ya conversation sitaki. Bwana alikataa. Bwana asifiwe sana. Because the Lord is my shepherd. He's the one who shepherd. Ni yeye anayekuchunga. Na anajua vile anakuchunga, si ati is so wicked God. Anajua majani anajua maeneo ambayo anakupeleka kuchunga. Bwana asifiwe sana. Akishakuwa ati sasa yeye ndiye mchungaji wako. Unajua Wakristo wengi wanataka kujichunga.
Kuna mbuzi za Masai hapa Nairobi na ng'ombe za Masai huwa zinajichunga zenyewe. Kwa nakaanga pale Kingston, unaona zina cross barabara, zinakula nyasi huko, jioni ikifika zinarudi zenyewe. Lakini hiyo ng'ombe unaweza kuta mahali imegongwa na stima imekufa. Sababu haina mchungaji. Inaweza kuwa ina cross barabara igongwe na trailer. Sababu haina mchungaji. So ukikosa mchungaji na wewe ni Mkristo, utajikuta kwa madent mingi. Utajikuta mambo inaenda unashindwa kwani. Lakini ulikataa kuchungwa na Lord. Bwana asifiwe sana. Ulikataa kupatia Lord space akuchunge. Daudi anasema, "The Lord is my shepherd. I shall not want." Sitapungukiwa na kitu. So if you make the Lord your shepherd, you will not lack or want. Bwana asifiwe sana. Yeye unilaza, si hata mimi ndio najilaza. He maketh me. Some of us, we make ourselves to lie. Bwana asifiwe sana. It's all about he, not about me. Yaani yote ni kuhusu Mungu, sio mimi. Hiyo kitu nataka Mungu ametaka uwe nayo. Bwana asifiwe sana. Hiyo gari umetaka kwa sasa, Sister Esther, Mungu ametaka ukuwe nayo. Ama wewe ndio umetaka? He make it. Yeye ndiye anasababisha, sio mimi nasababisha vitu zifanyike. Na wakati mmoja nilikuwa natoa testimony in weekday services ya kwamba kuna wakati mmoja nilichenga 70,000 ya kununua pikipiki kitu kama 2 years, only 70,000. Miaka mingapi? Sasa hiyo pikipiki zilikuwa natoka 110. Wakati nilifika 70, sijui kuliendaenda namna gani tena, nikastukia nimetumia zote. Bwana sifiwe sana. Na nilikuwa nimejitahidi, nilikuwa nimetumia nguvu mingi, at least kwa siku ni save 200 au 300. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni muda gani? Si ni muda mrefu. Alafu hiyo pesa sijui kuliendaenda namna gani, nikastukia sina kitu. Because I was using my own strength to save money. To save money. Ndio maana Yesu aliambia mitume, hata mkijihangaisha namna gani, hakuna huwezi jiongeza hata hii kidole ndogo ati ikuwe refu hata itoshane na hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati sasa nilifika hapo nikakuwa discouraged kabisa. Na sometimes Mungu anangojea watu wafike ile area kuwa discouraged, wavunjike moyo, ndio sasa wampatie kila kitu, wamwambie sasa Mungu take control. Uendeshe gari yako igonge mawe, igonge mawe, useme hii ni kama itaharibika. Ai, wacha sasa nipatie Mungu aniendeshe. Sababu wewe unaona sasa una count loss. Ile loss utapata ukiendelea hivyo ni kubwa. Nikamwambia Mungu sasa, wewe Mungu ndio utanisaidia. Bado niko na maono ya kununua hiyo kitu, lakini nimefanya nini? Nimekuachia sasa, you have to take control. Nikaachia Mungu. Akwambia ikufika miezi 6 nilikuwa nimeshapata over 100,000 kwa uwezo wa Mungu. Nini hiyo unatumia nguvu mingi kufanya na unaona inakosesha mpaka usingizi? Hujaalika Mungu hapo. Bwana asifiwe sana. Mpaka watu wakose chakula kwa nyumba, sema hii pesa isiguswe, hiyo pesa ni ya mradi fulani, watu walale njaa. Unafikia Mungu anafurahi mbinguni? Nimesema hiyo pesa isiguzwe. Mungu anaweza acha ukusanye ukusanye, ikifika kiwango fulani, anaruhusu pepo inatoka huko, inapita nayo, because hujafanya Mungu kuwa mchungaji wako.